Bana, karibu wana michezo, tuizungumze kandanda kupitia Cawabe Media. Mimi naitwa Ramaki G nikiwa na ndugu yangu Idi Santos ambaye anafanya Dogo Yusufu anang'ara na kushine kweli. Kaka, uko vizuri?
Niko sodakta ndugu yangu, mjini sina shamba.
Kwema. Mimi sina shamba bana. Hebu ipige upi?
Eh?
Ipige upi?
Mjini sina shamba.
Au sio?
Na moja kati ya kauli ambayo naipenda sana unapokuwa unaitumia kwenye introduction zako.
Hamna mtangazaji anaichapa hiyo, ni mimi peke yangu Tanzania nzima.
Sahihi.
Bwana, tuanzie hapa. Taarifa zimetoka na ni rasmi kabisa kwamba Mwamba Jonathan Sowah amesimamishwa ama amepewa adhabu. Lakini katika adhabu ambazo amepewa ni fine, japo haikutajwa ni kiasi gani, lakini pia kutolewa kwenye timu kubwa na kupelekwa under 20 kwa ajili ya kufanya mazoezi ili akijirekebisha atarejea mzigoni. Lakini na mwenyewe Jonathan Sowah kupitia radio fulani alizungumza pia leo hii, akasema kwamba sababu ambayo inamfanya akakiri kweli makosa ya kinidhamu anayafanya, lakini akatoa sababu yake kubwa kwa nini anafanya vile, kwamba yeye anataka makufunga kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ikipelekea anashindwa kupata goli, ndio mwisho siku anatokea ana misconduct. Tuanzie hapo kwanza.
Yeah, ni jambo zuri kuona kwamba Simba ametoa ufafanuzi ambao umekuja kuwaondoa maswali mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza. Kumekuwa na sintofahamu ya muda mrefu sasa, na moja kati ya wachezaji ambao wanapewa nafasi ya kusimama kwenye hilo eneo kwa maana ya mbadala wa Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, amekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wakitaka kujua nini kinachoendelea kuhusu Jonathan Sowah, ni lini atarejea uwanjani na kuanza kuitumikia Simba. Lakini leo Ahmed Ally ametoa ufafanuzi ambao nadhani umeenda kuondoa sasa yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza. Moja kati ya kitu ambacho nimekinoti ni kwamba mchezaji mwenyewe amekiri hiyo ni changamoto ambayo amekuwa nayo na si jambo ambalo anasingiziwa ama sio kwa bahati mbaya. Simu iliyopita ikiwa Singida Black Stars tulikuwa tunaziona baadhi ya hizo nyakati ambazo Sowah anatoka kwenye kile ambacho wengi wanakitarajia kutoka kwake, kwa maana ya kuwa na zile tabia ambazo kwenye mpira ziruhusiwe. Na moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Young Africans akaachana naye, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inamhitaji, ni pamoja na hayo matukio ambayo amekuwa akiyaonyesha kwenye baadhi ya mechi. Na of course kuna namna ambayo wanajaribu kumuelewa, kwa sababu nakumbuka hata moja ya vurugu ambayo alifanya ilikuwa ni pale visiwani Zanzibar, ambapo Young Africans anacheza na Singida Black Stars kwenye hatua ya finali kama sikosei, CRDB Federation Cup. Pale ndo ambapo mashabiki wa Young Africans pamoja na uongozi waliona kwamba hakuna umuhimu wowote wa kumleta Jonathan Sowah kutokana na hizi tabia. Na changamoto ilikuwa ni hivyo hivyo katika kushambulia, akawa anaona ni kama vitu haviendi vile ambavyo anataka. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo amekuwa nalo kwa muda mrefu, na hizo ni tabia ambazo unazaliwa nazo ama unazaliwa nazo, unaweza ukawa unachukulia kwa udogo, lakini baadaye zinakuwa ni kama zimekuzoea, inakuwa ni ngumu yes kuachana nazo. Na inatokea hata mwalimu akikufundisha namna gani inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo hakuna ambaye anakufundisha, yaani wewe namna ya kuweza kuizuia hasira yako ni jambo ambalo hufundishwi popote pale, si ndio? Ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho wewe, kuangalia nyakati ambazo upo na nini ambacho ukifanya. Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah ni kama imekuwa ni ngumu sana kwake, inavyotokea anashindwa kufanya vile ambavyo anataka, unaona kabisa anatoka kwenye ile mood ya jicho la wengi ambao wanamtazama. Utakumbuka mechi dhidi ya Simba na Azam FC pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ni hizo hizo tabia ambazo alizionyesha. Dakika za mwisho akaenda kufanya faulu ambayo ilikuwa na ulazima, akapigwa bani na alipigwa kadi kama siku. Kwa hiyo kwangu mimi nimejaribu kumuelewa Ahmed Ally, lakini kwa adhabu ya kumpeleka Simba ya watoto, aisee ndugu yangu ni kama amekosea.
Timu ya watoto under 20 promotion,
Yani unajua ni zaidi, ni bora hata ukashushwa daraja, sababu unakuwa na wakati wa kuwa unajiuliza hapa.
lakini lengo si la kujifunza, tabia zisijirejee.
Of course. Ya, lakini kuna namna ambavyo walipaswa kuiweka hii adhabu. Unajua kumpeleka kule hata kama unafanya mazoezi, yani utaenda huwezi kucheza kule, si ndio?
Si mazoezi tu, anakaa na vijana
Yani ni bora angefanya hivi, wewe bana utafanya mazoezi na wakubwa ila uchezi, kwa sababu kocha hajawahi yani kocha yote wa mpira hajawahi kumaliza kufundisha. Yani ukishaitwa mwalimu, wewe ni mwalimu, yani huwezi ukamaliza kufundisha.
kule, makocha si wapo.
Kwa hiyo kuna Of course makocha wapo, lakini kwa maana ya daraja na vitu ambavyo wanapaswa kupewa Jonathan Sowah ni tofauti na vile ambavyo Simba B inavipata. Yaani mafunzo ambayo Simba B anapewa ni tofauti na yale mafunzo ambayo anapewa timu A, kwa maana ya Simba kubwa, Simba ya watu wazima, ya NBC Premier League, ya ligi mabingwa barani Afrika.
Ya wakubwa NBC Premier League.
Kwa hiyo kuna huo utofauti. Sasa ili kuepusha hilo, maana yake alipaswa kuendelea kubaki kwenye kikosi, awe anafanya mazoezi lakini asiwe anapata nafasi ya kucheza, kwa maana angeendelea kumjenga katika kile ambacho mwalimu anakifundisha, namna gani ambayo unahitaji utekeleze haya pale unapopata nafasi ya kuwa unaanza. Lakini kitendo cha kumtoa kwenye Simba B, kumtoa kwenye Simba A na kumpeleka Simba B, maana yake umempotezea ile dila nzima nini ambacho Steven Barker anakitoa.
Lakini mpaka kufikia huku ni ripoti ambayo imetundi, na ukizungumzia benchi la ufundi hapa, kiongozi wao mkubwa ni Steve Barker ambaye yeye ndo anahusika pale kwenye kufanya maamuzi ya mwisho, na yeye ametoa proposal hizo kwamba huyu bwana ananisumbua, kuna vitu vyangu hivi na hivi hatekelezi, mazoezini anachelewa, vitu kama hivyo. Kwa hivyo wakaona sasa kwa sababu wewe unamsumbua mwalimu huku, tumpeleke chini ili akijirekebisha then tutamrudisha.
Ndio maana nasemaje, unaweza ukapewa suspension shuleni. Ni bora ukapewa suspension ukajua kabisa hapa mimi sihitajiki ndani ya muda fulani. Itakuwa ni rahisi wewe kwenda kutafuta sehemu nyingine, ile imradi uwe unasoma kile kile kinachofundishwa kule. Kwa maana nikitoka labda British, mimi nasoma mfano British, nikaenda labda shule nyingine, au nimetoka Morogoro sekondari nikaja huko, kidato ambacho nakisoma nitakuja kukisoma huko, kuliko mimi nilikuwa nasoma form 4 nikapelekwa form 1. Unaona namna ambavyo unajaribu kunielewa sio? Yaani walichokikosea Simba binafsi kwangu mimi ni kumtoa Sowah kwenye timu ya watu wazima na kumpeleka timu ya watoto.
Kwa hiyo hapo kwenye under 20 wewe hujapenda kabisa.
Ni bora? Hiyo ndugu yangu hapana, kwa sababu Steven Barker huko ataendelea kufundisha, hawezi akasimama kumsubiria Sowah.
Na lengo lao la kumpeleka kule ni tabia.
Na lengo la kumpeleka kule ni tabia zake zibadilike. Zikibadilika arudi, si ndio? Atarudi, lakini kuna mafunzo ambayo kocha alikuwa anaendelea kuyatoa huku, yeye atakuwa hajanufaika nayo na anatakiwa acheze. Wewe unajua yule ni mchezaji wa
Striker mwingine si yupo.
Striker akashindwa. Kwani hadi maswali yanakuwa mengi kumuhusu Sowah, shida nini?
Si mbadala tu kwamba
Sio mbadala, ni kuona kabisa kinachopatikana huku kwa huyu Selemani Mwalimu hakiko kwenye daraja la Simba.
sio kwamba pale na kinachohitajika si kwamba yuko Selemani Mwalimu, huenda mechi hii imempalia kutokana na approach ya timu pinzani ilivyokuja, basi kama anavyofanya pale Young Africans.
Ndio hivyo hivyo sasa.
Dube unaona mechi hii Dube hii inamkataa, anamtia Depu, Depu imemkataa, watu wanajeji kutokana na hiko, ama nadhani kwamba Selemani Mwalimu hatoshi moja kwa moja,
Yote anaweza yakawa ni majibu, lakini ninachokiamini ni kwamba kila mchezaji au kuna aina za mechi. Unaona kabisa hii mechi inamtaka mtu fulani. Hii
namtaka fulani.
mechi ambayo tunatakiwa kushambulia indirect, yani mpinzani yeye atatupa nafasi kubwa ya kumiliki mpira, ina wachezaji wake. Na mechi ambayo inahitaji kutumia nishati kubwa ya kufikiri, lakini pia nguvu pale ambapo inahitajika, pia na wachezaji wake.
Lakini
Kwa kuwa kuna makundi kwenye hizi timu, kuna makundi ambayo yanaendana na hiki ambacho mpinzani anacho, kuna makundi ambayo yanaendana na hiki ambacho mpinzani hana.
kwa taarifa hii jinsi ambavyo zinazungumza hivi, hii ni wazi kwamba sasa tutarajie labda za msimu, kwa sababu ukitizama sasa hivi tayari ni mzunguko wa pili huu na hatujui ni tarehe gani ambayo imewekwa kurejea kwake. Wamesema mpaka pale ambapo atajirekebisha.
Kama kuna taarifa za kumwacha Musa Kamara, basi ili liweke akilini.
Kama Sowah
Huu ndio utakuwa ni mwisho wa Jonathan Sowah na Simba.
Yusuf tunaichapa upya hiyo.
Yaani kama Simba imeweza kumwacha Musa Pinpin Kamara ambaye amelifanya kwa ubora mkubwa sana, na sio tu kwa ubora, alithibitisha kwa kuichukua hiyo tuzo ya golikipa bora msimu, si ndio? Msimu uliopita. Japo hakupatiwa, lakini kwa maana ya kile kilichotokea kila mtu aliona. Kama Simba imeweza kuachana naye na wanachokipata bado kwa Kasali akiendana na kile ambacho Kamara alikuwa anakitoa, basi hata Jonathan Sowah matarajio ambayo alikuwa kwake wakampa na jina Black Lion na yaona yakiisha. Sioni kama Jonathan Sowah ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao.
Kwa namna ambavyo naijua Simba.
Kwa advantage ya Jonathan Sowah wanaye Selemani Mwalimu kwenye eneo la ufungaji, unadhani itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitawakosesha Simba sasa ubingwa?
Ya, kwa sababu ili upate ubingwa unahitaji kushinda, na ili ushinde ni lazima uondoke na alama tatu, na uweze ukashinda kama una huyo mchezaji wa kuweza kuliona lango. Of course kwenye timu kila mtu anaweza akafunga, kila mchezaji anaweza akafunga, lakini kuna nafasi ya mchezaji na majukumu ya mchezaji. Majukumu ya mchezaji na nafasi yake uwanjani, unajua kabisa nafasi ya Selemani Mwalimu ni namba 9, lakini majukumu yake ni yapi? Ni kuweka mpira wavuni, si ndio? Kuna nafasi ya Kagoma tunajua ni kiungo mkabaji, si ndio? Lakini majukumu yake ni kuilinda back four kwa maana ya kukaba. Tunajua kabisa nafasi ya Lucien Delok ni center back, majukumu yake ni yapi? Yanajulikana. Kwa hiyo Selemani Mwalimu kwa namna ambavyo namtazama, kuna baadhi ya mechi ambazo ni kama anakuwa anahitaji msaada baada ya kuwa ni kama ameanza lakini akaona mpinzani ni kama amemudu, kwa sababu kwa hivi sasa ni rahisi kuisoma safu ya ushambuliaji ya Simba. Unajua kabisa itakavyokuwa, lakini Selemani Mwalimu lazima anaanza. Kwa nini? Kwa sababu Sowah hayupo na hawezi akapatiwa nafasi ya kuanza Mwangosi kama Selemani Mwalimu yuko fit. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi watu kuweza kukitabili kikosi cha Simba. Sasa inapokuwa inatabiliwa, maana anajua ubora wa Selemani Mwalimu uko wapi, madhaifu yake yako wapi, namna gani ya kumkaba Selemani Mwalimu ili asiwe na madhara kwenye timu yako, inakuwa ni rahisi. Sasa ndo unakuta kuna baadhi ya mechi ameshafanya sana, ni unaona kabisa anajitahidi kutaka kuthibitisha daraja lake, lakini inakuwa ni ngumu kutokana na kwamba mpinzani wake alishamsoma akajua ubora na madhaifu yake na namna ya kuweza kuzienda hizo situation zote mbili. Sasa pale ndo inapohitajika kumnyenyua mtu mwingine akatoe kitu cha ziada baada ya kuwa kile kilicho kuwa game plan ya kwanza kimefeli. Kuna maana inatokea unaona ameanza labda Anse Oula, ameanza na Libasi Gwe, lakini inapotokea wameshindwa kuiofa Simba, maana ndo pale ambapo kocha ana switch, unaona anaingia Mpanzu, ataingia na mshambuliaji mwingine. Unaona kabisa Neo Maema ya kuna kitu ambacho nakipata kutoka kwake. Ndio ile mechi ambayo iliyopita Simba wakamtoa Chama Clatous. Kwa hiyo kuna nafasi ya mchezaji na majukumu yake, and then kuna namna sasa ya unavyomwachia mpinzani wako kuweza kuamua hizo nyakati zote mbili. Kwa unachokiona kwa mwalimu ni mshambuliaji mzuri, lakini mshambuliaji wa nyakati. Yaani kuna wakati atakupa wow, and then kuna muda anapotea. Sasa kwenye kile kipindi ambacho amepotea, silaha gani nyingine ambayo uko nayo ambayo unaamini ikisimama dhidi ya mpinzani inaweza ikashinda?
Ipo under 20.
Ndo hapo sasa silaha ya pili iko under 20 na bado kwenye madaraja, namna ambavyo unawatazama washambuliaji wawili, so walipaswa kuwa wa kwanza mbele ya mwalimu.